Standard.
Hataki kukuwa mtumwa.
Sema tu naongea visexy, acha mambo mingi.
Ah, acha.
Ah, kuna country zingine mtu anaamka tu anavaa
Anaenda.
Ana
njumu na anaishia. Ngamia haiwezi travel hata 30 kilometers.
uko sure?
Haiwezi. Hapo utakufa wewe.
Bidi umekunywa mkojo.
Inaweza fika.
Sasa mkonyo utakunywa siku ngapi?
To another episode, Chasing Moments Overseas. And today we have our long-awaited friend around here.
Let's get it, let's get it, let's get it.
Yeah, my name is Cornelius Mokoro, and he will introduce himself.
What's up, ladies and gentlemen? My name is Cheki O'Hara, whichever you choose, and I'm really happy to be here. We're chasing the moments and type shit, so let's get it.
Yeah, and you have one man behind the camera. I don't know if he will introduce himself or no. Okay. Mnamjua ni yule msee anajiita Lion, anakuanga kwa overseas. Yeah. Mzee.
Vipi?
Siku mingi bana tunakutafuta, msanii upatikani.
Na msanii bana, kazi ni mingi sasa unajua lazima tutafute hiki tafute hii do ama hapa na pale ni nini, lakini niko hapa.
Yeah. Yeah. Finally umetokea bana. Tumekuwa tukingoja.
But simu nimempigia ni mingi, huyu msee huu lenga.
Wacha.
Sikia manager ana.
Amenipea kazi kama manager natafuta hivi. Hey, nashindwa masimu hivi napiga jamaa patikani, hata ni maajabu leo tumemuona.
Simu gani?
Huyu jamaa ndo apatikane. By the way, tumekuwa tukimtafuta for long.
Wacha sasa wanawapima. Mimi buda, mimi niko around, niko area. Hata tunakaa nyumba moja, nashangaa hata hawajai niita kwa nini.
Mzee bana, huyu mzee sijui tugawie hata pesa baba. Usikue hivyo.
Hakuna pesa.
Pesa iko.
Gotire, gotire bia, gotire.
So kuna msee niliweka hiyo poster fulani hapo IG.
Mhm.
Kuna msee aliuliza, how is it playing and preparing yourself for contact in the winter compared to good weather in Africa?
Hiyo winter huku hivi kucheza ni noma. Ni ngumu sana mcheze winter unless ni ma postponed games ama nini, but mimi kitu naweza sema tu snow ni kitu poa kuona. Juu kucheza kwa snow tena bro. Nilicheza kwa snow mguu zangu hivi makucha zilikuwa black zote, ilibaki sasa tena nimeganda.
Unavaa juala.
Unavaa jua lako kwa mguu hivi ndio uvae boots. Ah, inakuwa noma.
Yeah. Inakuwa mbaya.
Kucheza kwa snow noma.
Snow, mi nayo sikucheza kwa snow, but tunajua baridi na baridi ya snow ni mbaya. Hatari. Juu
But hiyo ni fun juu unaweza pata hapo ni recovery, unaanguka ukiumia unapona. Mm.
Umesema
hakuna.
Hiyo ni
hiyo ni ice bath.
Hakuna.
instant, instant recovery, instant.
Ni ice bath instant polite.
Msee, mi saa nilicheza ya mwisho ilikuwa ni baridi tu. Haikuwa na snow. Baridi lakini sikuweza kunini. Mi nashangaa venye nyinyi mlicheza kwa snow.
Boss.
Sikukimbia hapo ni noma, ni kama kukimbia kwa matope.
Ni kama asi kwa matope kwa sand. Ushajaribu kukimbia kwa sand?
Hey.
Unakimbia hivi ni kama uko kwa treadmill bro. Hausongi anything bro.
Hausongi, huendi anywhere.
Ay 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 ay.
Ni ngumu.
Mimi kitu naweza mwambia buda, msicheze kwa snow. Snow ni poa tu kupiga chapi, piga mapicha na nini.
Hapo wase wanaiona kwa screen ndo wanaona, natamani maisha lakini fika huko ndo ujue ni mbaya.
Wana appreciate, hey, inakaa best. Unashika hivi snow buda, hata kupass ball noma. Noma.
Ngori.
Ni mbaya.
Ule experience kudunda. Naonanga watu majuu wanaangukanga kwa snow. Mi unajua.
Boss, buda unadunda hivi, sura yako ikianguka kwa snow hivi. Ah.
Unakaa ni kama unachomeka.
Unasikia ni ka side moja imeganda hivi bro. Hata kufungua macho hivi noma.
Sasa imagine sasa umepiga kamola ama ka scrum, ukaanguka hapo wakakukwamilia hapo dakika hata 3 hivi.
Oi.
Wacha hata hivyo. Alafu sasa unajua ukiwa na dread hivi ni noma.
Uh-huh.
Juu dread sasa inashika maji, inashika snow hivi.
Maji.
Ai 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 ai. Unajaribu kukimbia unasikia tu huku
Na venye
Eh, masikio inaiva.
hivi zinaanza kunini kukauka hapo hivyo inakuwa baridi.
Eh.
Ni noma.
juu ya nini, juu ya pia snow ikiendelea kuanguka inaangukia zinaanza kushikana hapa kwa nywele.
Ku freeze.
Ni mbaya.
Mm.
So pia leo nilikuwa hivi TikTok msee. Kuna hiyo video ya last yenye tulieka ya venye nilitoka Ocha Nini nini kidogo hivi nasikia sijui mbona watu wengi uniconfuse mi kuwa Mluya.
Lakini unakaa.
Lakini accent yake pia, accent yako kuna vile pia unaongeanga hivi unakaa tu Mluya.
Accent accent pia nilimwambia huyu jamaa.
Huwezi jua, huwezi jua, huwezi jua wewe ni huwezi jua.
Sasa usikio Nyala aliniulizanga siku moja, wewe ni Mmeru? Na si yeye peke
Juu unaongea
Wewe tena umezungushwa kwa Wabantu.
yake. Maivi wananirusha huku, wananirusha huku hadi nashangaa sasa mi ni wa wapi?
Meru tena wewe tena ni
Kidogo uko ule mzee wa nani sera mileage na.
Ule Masai.
nice kilometer.
Ni mbaya.
Mm.
Lakini mi ni Mkisii bana. So sijui mbona watu wananiconfuse hivyo. Lakini watu wengi kwanza mangeos wamekuwa wakisema mi ni Mluya, mi ni sijui oh.
Mhm.
So sielewi.
Nice.
Lakini unajua wengi wanasemanga nyi huu ubonga ni kama mnagombana. So wewe kuna venye unaongea.
So mi pole pole.
Okay, ujacha hiyo accent ya mtaani juu umekataa. Hiyo hiyo alisema hataki kukua mtumwa.
Standard.
Sema tu naongea visexy, acha mambo mingi.
Ah.
Ah, acha acha.
Sexy gani?
Acha
Hapo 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 sasa ukiongea, ulisema hutaki kuacha mila lakini sasa designer na banja pia hiyo accent.
Sexy gani? Mira.
Accent unasema tu ni wa Western.
Mira ni nani?
Mila mila mila, hataki kuwa mtumwa.
Mila.
Oh, Mila, Mila, Mila.
Like huyu msee kwani
Nashangaa huyu jamaa ako na dem anamkazia asiongee hivyo akaniambia, "Hey, Mira, huyu ni dem gani sitambui bro."
zi bana. Lakini mi ni Mkisii
Hadi Lagosha nilisikia akimwambia hiyo accent ni ngori.
bana. Lakini Lagwasha anasema ni Kiswahili.
Yeah, nadhani ni Kiswahili bado.
Yana nichomea ati sijui ngoso.
Anadhani kwanza kwa simu alikuwa anasikia huyo mwana, anaongelea anasema
Lakini sasa mi na ule msee nani anajua ngoso?
nani huyo?
Lagwasha.
Hata yeye hajui.
Ajui, anaongea hivi. Anaongea hivi, anafika anatulia, anaanza kutafuta jina.
Anafika anatulia, unaweza dhania anatafuta point ingine.
Mi kwanza siku ya kwanza aliniongelesha
Hakuna point.
Hakuna.
akanyamaza hivi nikadhani mjaka fulani na ngoja nipige vocabulary.
Hakuna.
Tena ni mimi namsaidia.
Kumbe huyu mzee kusema ukweli.
Inabaki umemmalizia ma sentence.
Kitu hajui ni kuongea ngoso. Ndio maana anaona ni kama mimi sasa sijui.
Hujui.
But yeye unimaliza.
Huyo mzee ni nini? Na leo
Na kwani hakuona ile yenye ulipiga na ule mniaji wake?
sasa ndo nashangaa mtoto wake hata
Niko sure aliona, niko sure alimchapia. Hawa sasa vile wanakuwa na kierere.
Hata si ni yeye alimdrop.
Walai.
Alikam hiyo shoot.
Akaona ona setup nini? Hapo ndo akaanza kuja stories za kamera nyingine, angle nyingine.
Akaanza kusema sijui tunaweza leta, lakini before tukimuuliza kamera alisema aje? Sina. Kidogo akaniambia mbona hamkuambia mtoto akam na kamera ako nayo.
Na kamera nyingine. Sasa kamera alishatunyima before, sasa ndo anajifanya sasa anataka kutuletea menje hapa.
Sasa ndo anasema nataka aone anawasaidia.
Simka ule mzito wako nilisikia akikwambia ati venye alijifanya ameshtuka ameona mzito na nini na kamera.
Akwende huko by the way. Na menje. Niliona anaenda anaangalia anajifanya.
Na amekuwa akiona una post.
Ati oh, wait, alikuwa anapost na simu ama.
Wewe jua. Ni kama hawa sasa ni kama alikuwa anasema hawa sasa hawezi buy.
Mhm.
Hawa tutapiga makona kona hivi nini hivi.
Akashtuka.
Alishtuka.
Na wajui manager anapanga.
Tuko na top manager hapo. Sijui mbona manager anajificha hivi, lakini maybe siku moja atatokea.
Amechangamka.
Hata ashatokea, ni vile tu hamjui manager ni nani.
Maybe, maybe, maybe.
Lakini manager ako area, sauti yake ndio hii tunasikia hapo hivyo behind the scenes.
Manager ako area.
By the way, madam, kama nasikia hiyo sauti ni sexy ni nini, inafaa mtu DM hapo hivyo tuchapie.
Mseme hapo kwa nini?
Chapie tuko na jamaa fulani hapa tunaweza kuuzia, uko na ngapi? Hakuna ya bure hapa.
Nasema wakifika bei.
Eh?
Sasa leo sijui kama mmeona story fulani hapo TikTok hivi. Ni TikTok ama Instagram. Ya wase wenye wanajaribu kuvuka Sahara Desert waingie Europe.
Aye. Mimi nimeona wasee wamedai hapo buda.
Nimeona hizo story kadhaa.
Lakini unajua kwa desert ni ngori, alafu unajua wanatoka huko hivyo West Africa. Huko West Africa tena unajua ma government ni noma. Nigeria sijui kuna wase 200 million na hakuna opportunity za mtaenda.
Lakini unajua mi kitu naweza sema msee ameamua kutake risk kama hiyo ni msee amesha give up.
Ameganda, ameona maisha ni ngumu bana.
Maisha ajali.
Haku give up. Alikuwa anaenda kutafuta but sasa unfortunately.
Mimi kitu
Lakini huwezi enda kutafuta kwa desert, unataka kuvuka desert.
Yes, anataka kuvuka.
Boss,
Si kuna wenye huvuka mito.
nakwambia maisha ni ngumu buda. Kenya unajua mimi naona wa Kenya ni kuna vile wamesoma. By the way, wa Kenya wanafaa appreciate sana economy yetu na hakuna mavita mingi.
Huko hivyo kuna vile unaweza survive nini nini. Hata wasa wanataka kutoka nje ya country wana following the right procedure. Unapata mtu anaenda visa nini nini. Buda, kuna country zingine mtu anaamka tu.
Anaenda.
Anavaa njumu na anaishia, bro.
Anatoka
Anaenda anakufa huko buda hiyo. Hey,
Buda. Mi niliona wengine hadi wanatumia aka kabot ka Wajaluo aka ka kufish hizo za mbao.
Kano. Ah, la, la, la.
Wamejazana hivi mama na watoto. Sasa hapo ni mwenye anafika afike.
Hiyo by the time si unamaliza umekuwa bondia mbaya.
Umesema hapa tu.
Mwenye afiki afiki.
Hizo shoulder ni noma.
Bread TV.
Zimetoka zimejaa.
Mwenye anafika afike, mwenye afiki afiki.
Mgongo tu hivi.
Afiki.
Lakini hiyo ni kuriski mse. Lakini kuna watu washafika na hiyo njia. Ndio maana wasi sasa wana hope wanaweza pia fika na hiyo njia.
Juu kuna wasa wamefika. Sasa tuseme kama ungekuwa kwa hiyo nini scenario ungefanya aje?
Ya nini ya desert.
Ya kuishia kuruka.
Ya kuishia.
Mimi hata si.
Joo wase ni njaa imewaua.
Unapata ana familia yake
Thirst.
Maji.
imeganda, wase walikufa nini. Sasa inabaki boss.
Buda, mi naweza hapo natafuta ngamia.
Ngamia gani?
Ngamia pia itadai.
Utadai
Buda, naifungia maji.
Kama mtu anadai.
Ngamia sinaweza, si ni mnyama ya desert.
Ati ona huyu jamaa tunaifungia maji. Boss, utafika huko katikati buda ngamia ikuwe mgonjwa ama iseme iendi.
Naifungia maji, natembea naye.
Sasa utadu?
Utafanya aje? Ama idai.
Ama hiyo siku ndio ikuwe siku
Ama mguu
Ama idai.
inakuwa mgonjwa.
ivunjike. Ama mguu ivunjike. Buda unaweza parara huko kwa snow. Boss.
Aya ya.
Hauwezi rudi, huwezi enda.
Hapo na hiyo inaharibikia katikati.
Juu unapata mtu anatoka Nigeria, Nigeria.
Wewe jua. Joo wenye wamedai hawajaharibikia mwanzo mwanzo, hawajakufia mwanzo.
Ah.
Wamekufia huko katikati.
Huko katikati mali hawezi rudi.
Hawezi enda, hawezi rudi.
Imekuwa kurudi tena uko na nini au kuja kunywa maji. Inakuwa noma, inakuwa noma.
Noma mse.
Hapo iwezi work. Lakini vile Kasongo anaendelea hivi, naona maisha pale watu wakianza kuomba Wajaluo.
Hata kwanza, achana kwanza na hiyo. Mzito alikuwa anatuambia anaweza survive na ngamia. Tupe hizo options.
Naijengea unajua kwa desert kitu ya kwanza kuna dust, kuna jua. Najenga ka shed. Ka shed yenye si mzito sana kwa hiyo ngamia. Nabeba machakula zangu hapo, nini vitu za kupika, hata gas. Nabeba 6 kg na mimi na maji. Nafunga safari mse.
Lakini tupige hesabu.
Niko sure siwezi fika.
Tupige hesabu. Hawa
Nifike hata Morocco huko.
Hauwezi. Hauwezi.
hawezi.
Hauwezi.
Acha nikwambie, hawa wase wamekuwa wakitravel hivyo miaka ngapi?
Wewe utadai.
Unadhani hawajafikia hiyo story? Kuna wenye wanaenda na moti. Wameweka fuel nini, wameweka nini.
Nakataa.
Moti inaenda inaharibika huko.
Walai.
Walai.
Unasema akili yangu si eti ni mpya kwa.
Ah, we hizo stories za gas nini walishafikiria. Wanafika huko hivi. Ay boss. Nasema hata ufike huko kwa desert upate una kiberiti. Unawasha gas na hakuna hata mawe ya kugwara.
Hapo noma.
Utasugua mchanga.
Ama kunyeshe.
Hakuna kunyeshi.
Kunanyeshanga kwa desert.
Kunyesha aje na ni desert.
Hapo utakuwa unangoja hiyo ngamia yako hivi na
Kunaweza kuwa na mvua. Na oasis inakujanga aje kwa desert.
Ni ma spring, kuna mahali kuna maoasis utapata kuna spring maji inatoka chini, alafu sasa mamea zinamea hapo hivyo around, alafu inakuwa sasa oasis, unaona? But hakuna mvua pale.
I think sasa nafaa sasa watumie technology. Waangalie kwa siku na hizo picha za nini zinaitwaje? Picha za
Hizo
wewe sasa technology watatafuta aje?
satellite. Waangalie hizo maoasis.
sasa wanaepa juu hakuna technology huko mtaani.
Ndio watapata aje?
Waone hapo mahali kuna hizo maoasis. Wachore barabara yao hapo. Hapo kuna maji wanaweza survive.
Wewe umebeba gas.
Chakula,
Wewe piga hiyo ni ngamia moja. Hiyo ngamia imebeba gas, imebeba tandarua, tent ya kufunika jua, imebeba maji, imekubeba wewe.
gas.
Anoma. Hiyo ngamia haiwezi travel hata 30 kilometers.
Uko sure?
Haiwezi. Hapo utakufa wewe.
Noma. But
Wewe itabidi umekunywa mkojo.
inaweza fika.
Sasa mkojo utakunywa siku ngapi? Unakojoa sasa unaikunywa.
Hata ya ngamia.
Unakojoa tena unakunywa ile mkojo ulikunywa.
Wewe sasa hata naona utakunywa damu.
Sasa usikii kuna msee niliona hapa akisema ati wao wanaweza elewana na hao wasee wenye wanaenda nao.
Utakufa.
Wakifika njiani ule mwenye atakufa wa kwanza wamdishi.
Inafaa hivyo. Unaweza nikwambia mimi haki ya nani?
Waume wakunywe damu.
Haki ya nani tuna travel watu watatu hivi tuna make two agreement. Nakwambia boss, mtu anakufa wa kwanza hapa hivi inabaki tumemdishi juu sasa tutadu
Nini? So kuna udem fulani anakuanga ile mtaa yetu.
dem gani huyo?
Kuna dem fulani hivi sidhani kama unamjua.
Huyu dem sijui mbona yeye ukachi.
Kwa nini?
Anakachi. Okay, nishaimbongesha before. So si hakudai form. Mi nikarusha nje.
Mwambie wewe ishia.
Ai.
Si lazima mimi pia hata siko hapo hivi kuombaomba.
Sasa mi nitafanya aje?
Kwani mimi ni chokora?
Kidogo hivi dem sasa akiona ukiongea na dem mwingine anakachi.
Dem mwingine anakachi. Fala sana.
Anataka akwende.
Kadema kupatia kwende. Unaona? Hii maisha mali imefika sasa hii. Hakuna ati kuombaomba.
Hata kuleta shida, mbona unaletea shida, shida mingi za nini?
Hakuna.
So dem but tena pia madem haifai kuwa hivyo. Kaa unajua huwezi jenga msee fulani ama nini.
Haina haja upige story mingi. Mwambie tu point blank, mi by the way siwezi kupea.
Mi sidai form.
Sidai form zako. Lakini utapata dem anakupigisha story mingi, inafika mahali anaenda kuomba pesa. Na uko sure tu jamaa huyu dem hawezi kupea. Sasa ni mambo gani hiyo?
Na alafu sasa yeye ndo anajamu akiona unaongea na ngeus mwingine. Yeye ndo wa kwanza kukasirika.
Hakuna kujam kwa field. Kwa field hakuna kujam. Inaitwa kwa field.
Unasema kwa soko.
Kwa soko hakuna kujam. Unaguza nyanya hivi, uko na nyanya ni mbaya, unamwambia naenda kwa next. Anakwambia ah, sawa, jaribu pale.
Nasonga.
Unaenda huko. Si ati tena anakacha tumenunua nyanya pale umenunua hapa.
Hii yako inakaa haijaiva.
Haijaiva.
Hebu acha nijaribu ya neighbor.
Unafinya finya hivi unaishia.
Tena haiwezi juu niligundua tena madem wako na hizo form sana. Dem anataka tu ku gatekeep kila kitu. Hataki kuona ukiongea na beshte yake. Hata mkiongea naye na unamuuliza ni aje. Si kaa hudai form zangu nichapie ama kuna beshte yako anadai form.
No ni show. Lakini pia huwezi jua. Unajua dem anaweza kunyima pia, kumbe anakuwa na hataki kukupea ukimwi. Wewe pia umekazana hapo. Nipe, nipe. Kumbe anakusave. Anakusave wewe unadhani hapo hivyo ati amekunyima. Yenye amekunyima buda una move on to the next buda.
No.
Pengine umeondokea shida na hujui. Yeah.
Noma. Lakini haiwezi. Haiwezi.
Ni smart. Ni smart. Lakini huku buda wa mama wanatutafuta. Wamama tu hivi.
Hatari. Wale wasa wanatafuta wamama wanafaa kuja waingie Europa.
Mimi nashangaa yani kwani hawapigwi sticks fit huku nje ama nini? Unapata tu mama tu sawa ako na haga kubwa hivi unashangaa. Wewe si uko na bwana mtaani lakini bado anadai yako.
Anataka sijui wengi I think wanataka adventure.
Nadhani na msem kibla, msem black.
Hawajaipatana na mtu kibla.
Anajua hapo msem black amebeba. Wapi?
Hiyo hivyo ndo wanajua standard. Nikaa kuna girls fulani tushai match naye kwa Tinder. Alafu dem anaanza si mmoja, wengi. Mshaanza kuchat, mmechat kaa siku moja mbili, alafu anakwambia tunajua bedhe, najua huku uko na mademu wengi.
Ah.
Namuuliza mbona nadhani niko na mademu mingi?
Mbona unadhani niko na mademu wengi? Anajua ni black uko na mademu wengi huku hivi.
Juu sasa wanajua wao mademu wanataka wase wa kibla. I think hiyo ndo reason.
Buda unaweza shanga huku dry spell inaweza kutwanga.
Hiyo saa jui venye umeteseka.
Dry spell inaweza kutwanga na hiyo black yako.
Umekaa miezi, miezi, miaka na mikaka.
Miezi. Alafu dem bado anakuja anakuambia ati uko na mademu wengi, una dem gani?
Mgani bana?
Unadhani ningekuwa na mademu wengi
Hata yeye tunaongea na wewe.
ningekuwa na mademu wengi ningekuwa nakuongelesha.
Saa ngapi?
Saa ngapi? Ningekuwa napiga shughuli mara nyingine. Ala.
Ama naweza hata nakwambia unadai ama udai. Hatungekuwa tunapelekana hizi story mingi. But ni wase ni pia ni mademu wako straightforward. Si unaona anakuja yeye anakushow mimi.
Hiyo si ati ni
Yeye anakushow kenye anafikiria.
hiyo ni ukweli. Kitu naweza sema difference ya mademo huku hivi Mayolo na mademo wa Kenya. Demo wa Kenya unajua kaa kutaki bado tena atakuweka tu hapo hivyo ndio uendelee kutuma do. Anaanza kukupiga tu hivi makata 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 yeye nini nini ndio huku hivi utapata demo akona job yake, akona mambo yake.
Makata.
Ikifika mahali tena hata akuombi pesa. Unaona? Lakini pale mtaani hiyo ndo main agenda kwanza. Unaona?
Do.
Kama una doa haoni prospects hivi inakuwa tena noma.
But pia huko kuna watu wanataka madoo kama hao wa gypsy nini. Kuna watu pia wako na mitego. Si eti juu mademu, I think hao mademu wanakuanga wamefanana kiplani. Wa huku na huku.
Huwezi jua. Nywele, kala ya nywele ndo unaweza jua. Nywele hizi za black sana unajua huyu Huu ni chokora wa huku huyu.
Huyu ni Huyu ni gwangi.
Huu ni gwangi, huyu gwangi atakutoka.
Huyu ako na plani na pesa yako huyu.
Unaona? Lakini ni wakora.
Ni wakora.
Utapata ni dem, ni front, lakini kumbe kuna jamaa anampimpu huko hivyo nyuma. Ako tu rada, unaget?
Kuna jamaa hiyo ni investment yake. Anataka kushikia hapo, ukizubaa hivi anakushikia hapo unatoboka.
Eh.
Mapema
Lakini mi pia nikipata mali nikishika hivi anatoboka, mi pia naweka kambi hapo.
unashikilia.
Patelo na di ama nini? Ala.
Romeo na Juliet.
Hii maisha ni ngumu saa hii yenye kama hujajipanga. Ile mambo ya kitambo sijui mwanaume ndo lazima ailete pesa kejani tena. Ah.
Hakuna.
Siku hizi watu wamesoma, mtu ako na pesa yake. Unaona? Sasa kila mtu ajipange.
Sahii bana, sahii mahali imefika ni 50-50.
Chwiza chwiza 50-50. Kama wewe uleti 50 yako kwa meza, mimi sileti 50 yangu.
Kila mtu anaweza ishi kivyake.
Na sasa zingine hiyo 50 yangu pia inaweza kuwa kitu kingine. Inaweza kuwa mimi hiyo 50 yangu hata si pesa. Mimi nakupiga tu sticks. Hiyo ndio 50 yangu. Sasa wewe leta do.
Twende, we leta do.
Ama
Si huku watu wengi inakuanga hivyo.
si ati nini?
Sika huko Kenya sasa eti wendo father, wendo head, wendo breadwinner, wendo kila kitu, wendo fees, wendo rent.
Hapana. Kila mtu ako na parents wake.
Aya ya.
Unaona, unless una date orphan, kila mtu ako na mzazi. Mzazi akupe tu do yako. Juu mimi tena mzazi wangu alinipeleka shule nitengeneze maisha yangu. Tena ikifika mahali tena wewe ndo sasa tena kupea pesa, wewe ndo maisha yangu, hiyo tena itakuwa ngumu.
Hiyo tena noma.
Hii itakuwa ngumu. Wewe tafuta pesa yako, tafute pesa yangu, tukutane katikati. Kama uwezi, uache.
Noma sana.
Ama yeah.
Ndio maana I think hapa watu waanza kufanya kazi wakiwa huko ma 16, mtu ashaanza kupiga wera. Akijua huku mbele maisha itakuwa ni chwani chwani.
Yeah.
Mtu ako ready na maisha. Angoje eti ai mimi nitaolewa na bwana fulani atakuwa ananilisha.
Hata ngumu, ngumu. But huku hivi pia huwezi walaumu, opportunities ni kibao kushinda huko hivyo mtaani. Huko mtaani unasoma hivi unaenda hadi kampo. Unatoka hivi nje, reality inakuchapa hapa hivi, unaangalia unasema ah,
Si unajua hiyo ndo unajua cause kubwa ya maandamano Kenya pia ni hiyo.
ni hiyo. By the way, wase wangekuwa na majob, wase wangekuwa wanatulia ati kila mtu ako na source yake ya income.
Ya income. Watu wangekuwa wanaenda streets.
Ungepata tena wase wa hata hii Kasongo must go ingekuwa.
Haingekuwa.
Unaona? Juu hata saa hii wakigeuza prezo na situation bado watu wana mado, itakuwa tena ni huyo mwenye yuko must go.
Iharibike. Ai. Huyo ndo wanatoa hapo.
Unaona?
Toka.
Ishia.
Hatuna job, hatuna nini, tunateseka.
Huku unapata mtu hajaenda chuo, mtu aliacha chuo high school, lakini gari anaendesha huko hivyo Kenya, labda wewe ni MP. Labda wewe ni MP ama uko na kazi, ama wewe ni manager fulani.
Na hiyo kazi na hiyo si eti gari amefanyia kazi miaka. Mwaka moja mbili hivi.
Mwaka moja gani? Miezi kadhaa.
Miezi kadhaa.
Ameshika Audi yake hapo hivyo safi.
Akona gari yake fresh.
Ala.
Anatembea na kitu nimegundua sasa imefanya hapa watu hawana hiyo pressure ya kushindana eti kaa huko mtaani unaona sijui nani amenunua gari, huyu amenunua gari. Anaanza kupostia watu hapo online.
Like gari si status ya wealth. Unless ni ina depend sasa ni gari gani.
Ni gari gani?
Gari gani uko na Lambo?
Si eti unanunua Range Rover unaanza kunini eti
Range Rover hapo unaweza pata ya 300K kilometers budo unaishika hapa hivi na less than 1 million ya Kenya na unaendesha safi.
Pesa kidogo.
Taxi ya huko Kenya budo ukiimport hiyo gari ukienda huko inafika kama mita 5.
20.
Ala.
Unaonanga hizo manini au makaya za huko, unasikia mtu, si ulisikia kuna hiyo story ya jamaa fulani ilikuwa online. Ati sijui amepiga piga watu kiboko madoo nini. Kumbe gari huko ni 20 million, gari imetoka hapa na 5K, 5K euro.
Kwanza hata wameiba. Inafika huko 20K na amefungua kayale yake safi na amekaza.
20K mzee. Na ni hivyo mzee.
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Before tuendelee, naweza waambia manze mlike, msubscribe, mfollow. Tuendelea kuwapea ma stories zetu hapa na pale, unaona? Hizo comments zenyu pia mzilete bana.
Pia waseme kitu wanataka kusikia. Leo tumekuwa na wafollow Instagram kwanza, hapo tutakuwa tuna post before tufanye podcast. Mseme vitu views ama kitu swali mko nayo tutaijibu. So sijui pia ka ushe notice, but kitu Kitu nimenotice ama driver Kenya, hawa mabasi nini nini, hawa wasee ni wanoma. Juu ushaona hawa wasee, unaweza pata msee amekuwa akiendesha gari huko Ocha, huko Ocha Ocha, huko Kisii, huko ndani.
Ni mtu amezoea gari mbaya mbaya.
Eh, huko Ocha. Huyu msee hajaipata tu eti aendeshe gari hata ende Mombasa ama ende wapi mbali.
Mali mbali.
Lakini huyu msee mtamwamsha mmwambie aje dere. Naenda wapi? Naenda, tunataka utupeleke Mombasa na turudi.
Na turudi.
Na unajua msee atawafikisha, atumie hata Google Maps. Na sijui venye wana we ufanya. But huku ushaiona dere. Dere anaenda anatoka city kutoka hii city kwenda city ingine. Lakini hivi kidogo unaona Google Maps.
Amekafunga. Google Maps. Lakini
Sijui venye hawa wasee wa huko Ocha hufanya. Sijui hiyo nao sijaijua.
mtu atumii Google Maps lakini anafika Mombasa msee.
Anafika Mombasa. Kwa amezoea kuenda ka barabara ka mara hivi hivi.
Mara mnini, lakini Mombasa hatumii Google Maps.
Anaingia hivi kwa lami, barabara ni sita Nairobi huko.
Na ana manage.
Sijui buda ana manage kufika coast.
Nadhani ni confidence, nadhani ni confidence. Juu hata huku hivi tukipewa gari ati nini ati tuende Bucharest.
Yeah.
Tunaweza fika hata bila Google Maps. Tunaweza kaza hadi tufike.
Tunaweza fika ni ile I think hawa wasee wanatumia instincts pia.
Na pia wanauliza. Unajua huku hivi hakuna kuuliza ati ile njia ya kwenda huku ni gani?
Eh.
Wanadhani wewe ni mwizi ama una transport nini hapa?
Saa ngapi utasimamisha nani uulize?
Wewe si wa hapa wewe.
Watajua wewe ni mgeni wa huku huyu. Wamekuja kutafuta kitu.
Lakini inaweza.
Mm.
Turudi kwa story ya Kasongo msee.
Eh,
Politics ya Kenya bana. Mali iko.
eh, eh,
Nikiangalia tu politics ya Kenya vile wanapiga politics ya Kenya, si kama ya huku.
eh.
Huku ndio yes watu wanaiba na nini, lakini unapata kuna vile vitu bado zinaendelea.
Zinaendelea.
Zinaendelea bana. Juu ukiangalia hata corruption huku hivi Europe, ukiangalia hapa hivi Romania corruption imejaa kushinda countries zingine.
Eh.
Mbaya, iko kila mahali bana.
But wewe unotice hiyo corruption wenye wanasema.
Ayo huwezi juu ni kuna vile sijui wana operate. Juu huko Kenya ni macho red bro.
Huko ni hivi daylight.
Macho red bro, unaenda hivi hata kuitisha we nisaidie hapo hivyo P3.
Ni, bas kitu hiyo ishainipata.
Uko na pesa ya kuprint? Eh.
Kuna msee ashainitoka trailer na imagine ilikuwa boys wangu tu, akaipeleka sijui wapi huko Nakuru huko ndani ndani.
Mhm.
So si nikaiendea, nikaenda police station ya huku Nairobi kwenye mahali nilikuwa naishi. Au nao nilipatana na madam fulani akaniandikia OB.
Mhm.
Akaniambia juu hii kitu unajua mahali iko? Nikamwambia najua mahali iko. So kitu utafanya, enda police station next, uambie wakuandikie OB ndo ufuate sasa hiyo kitu kutoka hiyo station.
Ukama. Mhm.
Eh, nimefika hiyo station napatana na jamaa ingine, kwanza ni Mkisii amelewa. Yeye ndo ako kwa ofisi hapo front desk. Ananiambia aje, namwambia nataka OB, nimekuwa referred kutoka hii police station kuja hii. Namwambia si nataka OB. Eh, usikii huyu jamaa ananiambia aje? Eti leta ya kuandika OB.
Ah, kuna pesa tena ya kuandika OB kweli? Si kalamu unaandika tu hivi na karatasi hivi unaandika.
Na sijaambiwa kitu kia hiyo bana. Leta pesa ya kuandika OB. Eh, nikamwambia pesa ngapi? Unajua alikuamilia hadi nikamtumia chwani mzee.
Chwani.
Chwani.
Ah.
Nikamtumia chwani, amelewa, jamaa ameako mbaya. Ananiambia, namuuliza nakutumia kwa namba yake, acha nikupee namba fulani.
Mhm.
Eti weka 500. Nikamwambia sawa.
Sina. Eh.
Katuma chwani.
Na akachukua.
Siajui sasa yeye nikaa alienda kuzua kwa huyo jamaa labda.
Alikuwa amelewa huko hata.
Mimi akaniandikia OB ndo nikaendea trailer.
Lakini hii corruption tu ni mbaya tukae kusaidia. Boss, kuna mali day fulani buda tumetoka klabu.
Eh,
Nilikuwa na makuzo wangu fulani wawili hapo hivyo. Mmoja alikuwa na moti. Sasa tumeingia kwa moti, tunaenda hivi kutoka, kuna msee fulani sijui alikuwa maji ama nini. Ame insist ku like ako mbele yetu, lakini hataki tumpite.
eh, eh.
Tunaenda kumpita hivi ame nini?
Anaingia.
Akakaza akakaza, sijui alikuwa maji ama nini. Kidogo kidogo huku zangu akatoka akaenda akaifungia mbele.
Eh,
Akasimama. Buda boss tukashuka. So kazini yangu pia na Kirere akashuka na panga bro.
eh. Panga.
Tumeenda huko hivyo tumezoza tukamtoa nje ya gari, mabare mabare mabare, nini nini nini. So kazi yangu unajua tuko maji wote. Tukamwambia wewe ni aje?
Eh,
Tukampiga.
Tukamwingisha kwa buti ya gari yetu.
Yenu.
Ilikuwa hizi gari ni kama Noah hivi.
Ach iko na
Iko na boot sasa ako nyuma, lakini bado kuna vile bado ako ndani ya gari.
Ako ndani ya gari.
Ako ndani ya gari. Sasa tukamweka huko mazee, tumeishia kama 2 kilometers hivi, 3 kilometers. Tukaamua sasa kumshukisha, tumwache hapo kwa road, tumwambie wewe enda kwa gari yako ka tumeenda.
Man.
Boss, huyu jamaa msee akapigia makarao akasema tulimhijack na tulikuwa na ma weapons, bro.
Eh.
Boss, wakatrace gari wakaibwae.
Lakini hata si ni ukweli mulikuwa na weapon.
Si uongo.
Panga mzee.
Panga, bro. Boss, wakatrace gari wakatuwai. Hata tu kwenda mbali hapo Mbagathi hivi sasa tunataka kuingia hivi town ndo tuishie mtaani Roysa.
Eh.
Boss, wametushika aje. Wametushika buda, sini makajaka nini? Buda wamekuja hapo wameshuka, wamekok mabunduki tumeshuka nini, ingieni kwa gari. Tumepelekwa Central.
Mshakuwa magaidi na ni ulevi.
Boss, buda nilikuwa maji hivi umekuwa sober.
Eh.
Unashangaa sasa rada ni gani? Tumefika huko stage, bro.
Eh.
Tunataka kuandikiwa kesi ya robbery with violence na carjacking. Na wewe unajua hiyo unaenda prison buda, unaweza ka 25 to life buda, unaweza.
Mapema. Kamiti buda. Hapo unajua unakwanga ushaanza kufikiria saa venye utasavu nini miaka zako huko ndani.
Ai, boss.
Juu hiyo saa mko na panga.
Mko na panga na panga imepatikana iko kwa gari.
Eh.
Chini ya driver, chini ya kitu wanasema nyinyi wezi, nyinyi mmeenda kukaja kwa se.
Eh.
Buda ilibaki tu tumeongana bro. Na huyu jamaa pia ameinsist.
Eh. No.
Shida ni akisema na by the way hata waliiba hapa hivi tao yangu. Hamwezi prove hiyo ni robbery with violence ishaingia.
Wasearch hivi mifuko zenu wapate dhao.
Wapate hiyo ya.
Ah, kuisha.
Corruption tu inasaidia. Kai kusaidii ndio unaonanga ni mbaya. Saa zingine buda mimi buda sasa ningekuwa ya.
Mbaya. Inakusaidia hivi unatoa hivi na
Sasa ningekuwa nakula maragwe ingine fresh pale Kamiti, lakini
wewe unataka kusema ni watu wangapi hizo miaka za nyuma tukiwa huko nini sports ilikuwa una passport unangoja kama nini kama miezi ngapi? Mamiezi ndo itoke.
Itoke.
Lakini si eti juu unajuana sijui nani na nani hivi kidogo hivi unaambiwa kesho kujia passport.
Unapeana hapo hivyo change kidogo.
Na kuna mtu aliapply sijui 2 years ago hajaipata.
Corruption nayo inakuanga hivyo. Unapata pale kuna wasee tu mtu anaingia hapo hivyo.
But hiyo saa yako unaiona si corruption juu nishapata passport yangu.
Passport yangu. Sasa hiyo si corruption. Corruption tu ni corruption kama ikusaidii. Kama inakusaidia tena unaona ni connection.
Wewe jua, eti ai ni kujuana na watu.
Inageuka. Mimi niko na wase. Jua watu bana.
Eti juana na watu.
Jua wase.
Ukiongelea story yako ya sijui mlishikwa na carjacking hiyo nini. Niliona leo nini ingine post ingine hapo Instagram ya wasee ese huko. Wanaingia kwa jam hivi na bunduki, walikuwa kaa wasee watatu hivi.
I think nimeona hiyo video wanatokea tu hivi nyuma ya magari kwa majam hivi.
Wanatokea buda, wanakuja wakiona kama umeshukisha kioo, wanakutolea. Lakini huyo mzee wa Range Rover alizua.
Alikuwa pia alikuwa amejitambua.
Alipeleka hivi huyo mzee wakarudi kama amerudisha maganzi zao. Wakarudi mzee. Na ni mchana bana, kuna watu enyewe kuna watu wako na roho ya simba.
Asi uongo. Mimi nakwambia hata wewe, hata ukiona kitu ya mtu hapo kuna vile unaogopa. Hakuna kitu itakufanyikia ati mbaya, unaona kitu ya mtu hapo lakini huwezi chukua. Sasa kuna wasee hawana hiyo roho.
Bana.
Kuna msee hata wewe ni beshte yako hivi lakini akiona tu hata umeacha simu yako vibaya na kutoka.
Walai. Kuna
Nadhani tu ni kitu fulani iko kwa damu, nadhani tu uwizi tu ni kitu fulani.
mi yani kitu nashangaa hawa wasee yani hawaogopi hata hawa wasee wako kwa hii jamu wanaweza shuka kwa hizo gari zao.
Wewe tu ni mwizi tu. Wote wakamu.
Wakam ama kuna mzee ana bunduki pia yeye kama nyinyi.
Ani ndenga. Msee akiwa na upini bro, nakwambia bro, inakupatianga confidence ingine ni kama wewe sasa. We si mwana, wewe ni kama 10 times ya kitu mwanaume mwingine, unaona? Unaona ni kama hawezi kuambia shit. Hata karao, unaambia wewe si uko na ndenga, mimi pia niko nayo. Ikuwe mbaya basi, unaona?
Noma mzee, lakini pia wasee wengine pia nikaa hizo story unasikianga za huko Nairobi, sijui watu wanaenda sijui wapi wanatumia madawa ndo wanaenda kuibia wasee.
Makosmos, kuna dawa hivi hata uoni mbele, unaona tu wewe kila mtu ni adui.
Ni adui.
Msee anazua hivi hata anakwambia hana pesa, msee ashamuingia kibare, msee ashamdunga nyoi nini nini, inakuwa noma.
Haiwezi lakini.
Lakini hizi vitu kaa crime nini nini zinaletwa tu na vitu kaa employment. Unapata tu msee unemployment, unapata huyo msee, msee amesoma tu.
Unemployment.
Msee ameenda chuo nini nini, lakini anatoka huku nje. Maisha inakuwa ngumu. Si kila mtu hata anaiba juu ya tamaa. Kuna watu wanaiba tu juu hakuna kitu kingine anaweza do.
Anaweza do. Hiyo ndo life.
Wallahi, hakuna kitu kingine anaweza do. Unapata msee ako na mtoi kijani, potewa alala njaa siku mbili. Unaona? Mama amelala njaa siku mbili. Wewe pia sasa utadu nini?
Ana yenyewe ni ngumu.
Unaona?
Kucontrol msee kao ni ngumu, unapata anaenda hustle anapata so tano. So tano na thao mbili inahitajika kusolve problem za kijana.
Eh.
Unaona? Inakuwa ngumu sana bana.
Pia ni kama venye nilikuwa naona kuna dem fulani Mnaija hivi anafanya video za TikTok akiongelea venye si wa Afrika tu crime ni pia kuna watu wanatumia religion kwa kuingisha watu kwa nini crime.
Kwa ma syndicate.
Anakuja hapo mzee ni pastor nini nini anawahubiria,
Kumbe anakupimia tu, ako na set.
kumbe anapimia vijana. Anakuja anaambia vijana, itabidi sasa mmefanya hivi na hivi na hivyo ndo utaenda mbinguni. Na hivyo ndo wase, kuna mzee alikuwa anaitwanga Joseph Kony ama Muuganda hivi. Si alitumianga religion kwa huo mzee, I think hadi sasa hajashikwa.
Alikuwa anadu? Alikuwa anadu nini? Alikuwa anatumia religion anaingiza wasee kwa crime.
Huo mzee nasikia ashaiua mayouth ka 20K.
Huwa.
Aka sahii ako na kama kikosi ya mayouth kama 60,000 wako armed huko sijui North Uganda huko kitu kaa hiyo.
Yo. Yo. Na hao ni marebel hao. Hao ni marebel bro.
Eti walikuwa wanaenda wanavuruga Uganda, wanavuruga Sudan, wanaingia Congo, wanavuruga bado.
Wanavuruga nini? Lakini utapata na hao wasee nani anawafund?
Na mzee ashikwi.
Lazima kuna msanii anawapatia do, ma weapons nini?
Kwa gava. Kwa gava kuna wasee lazima hapo.
Standard. Juu manze resources za kupush huo si rahisi. Hata hao mafollowers wako wanaweza kugeukia tu kama wapei do.
Juu msee pia yenyewe msee mwenye ako na akili timamu hawezi kuwa anafanya kitu kaa hiyo for a long time. Jua lakini pia wasee I think wanakuwa brainwashed. Juu wasee hakuna venye unaingia kwa hiyo kitu yake. Ukishaingia hapo lazima utaua sijui family members wako, sijui nini.
Waua.
Sasa hivyo ndo huyo msee amemanage kuwa hao watu sijui 20K ama sijui nini.
Wasee wote. Lakini hakuna kitu rahisi kudanganya nayo watu ama kuingia wasee mental ka religion bro.
Church msee.
Buda hata si church peke yake, hata religion yoyote. Buda religion yoyote buda unaweza ambia msee hata unaona hii laptop ukitumia unaenda hell. Na kuna watu watakufuata.
Buda hivyo ndo hivyo.
Kuna mtu ataamini hata leo ufungue kanisa utakosa waumini. Lazima upate hata wasee tano na wasee watano wataleta wengine watano.
Wallahi.
Unaona? Na hivyo ndo inaanza kufunguka, inaanza kufunguka.
Si hivyo ndo wasee waliendanga huko, walikuwa wanaita aje huko Shakahola. Si ni hivyo tu. Msee ana mimi nikienda hii church ndo nitaenda mbinguni.
Nitaomoka.
Na ni hivyo.
Ala, unafika huko hivyo unapata tena vindu vichenjanga.
Msee anafika huko anaambiwa hapa ni leta hapa lazima ndo uende mbinguni, lazima tukukate kidini moja.
Hapa hivi mambo ni ingine.
Unajua? Hiyo ndo itaonyesha umejitolea sacrifice ya kuenda mbinguni.
Lakini kukosa pesa ni kitu mbaya. Angalia tu maskini wamejanga kanisa na nini.
Buda. Na msee anakuja anafanya kazi wiki mzima ndo alipe aende kutoa sadaka.
Buda kukosa pesa.
Atolee pastor sadaka.
Ah, siwezi bana.
Sio church hao so
Pastor anakuja na renji. Pastor ako na kanisa, ameweka wasee kwa payroll. Alafu unakuja hapo una ntao saba yako, unataka kutoa tithe ya 10%.
bana.
Unatoa hiyo 10% na bado pastor ako na masession na sadaka. Ukihesabu hizo sadaka umetoa kwa mwezi ni kama 5,000.
Na ushaigundua sasa pastor au mapasta wengi tena wanakuanga wamejam.
Mbaya tena usipotoa hii pesa
Wamejam.
nyumba yako kesho.
Anakuuzia uoga.
Anakutishia, anakuuzia uoga hapo hivyo mbaya.
Anakuuzia uoga hadi unatii.
Anapenda zile pesa za Pastor Ng'ang'a, anachukua pesa tena anamwambia sitaki hizi pesa zenyu.
Anawachapa mabari hapo.
Kwani hizi pesa zenyu zinanisaidia mimi? Mimi nimejenga, nimeweka hapo mansion, nimeweka sijui nini. Ah, unashangaa mbona unakuja kupreach? Uende tu tulie tu na bado anaitisha sadaka zenyu. Nipatieni hapo 1000 moja.
Bana.
Makata bro. Hawa sasa ni maconmen bro.
Ase ni maconmen wame master hiyo skill. Hiyo art ya ku ni msee anaweza kuja hivi akuongelee hivi kwa uso hadi useme nyewe mimi ni
Kumanipulate. Hujaipata hawa seta hao. Mzee anakuja nakwambia wewe vile nakuona hivi si uko na masista wawili. Si mamako alikufa na kansa wewe. Si kumbe nasikia hawa sasa kuna vile wengine inakuwa njia mbili, kuna mtu anakujua amepeana information Ama wanatumia kama dawa fulani, unaona?
Hata si madawa, niliona pia kuna wase wanafanya hizi vitu za magic tricks hizi.
Ma black magic hizi manini.
Uliona kama msee alienda ile podcast fulani Mic Check. Huo msee akafanya inaitwaje? Yeye yenye
Hypnosis.
ana learn ni kaa ni anasoma kitu iko kwa akili yako.
Akili yako.
So anatumia hizo vitu kuku attack.
Hivyo ndo wase ukua. Anakuambia leta masimu, nipatie masimu zako, tunataka kuombea uokoke. Sasa siwezi omba na simu kwa mfuko. Tuseme tu kweli, siwezi omba na simu yangu na laptop kwa mfuko jamani.
Muda. Na umpe hivi hapo kidogo unapata.
Unampea hivi anakuambia tembea mpaka pale na usiangalie nyuma na ukisema wewe pia ni fala design gani bro?
But pia mi nishaitokwa Nairobi msee.
Walai.
Hizo form ya kununua simu online msee. Nilinunua hiyo kitu iko. Hiyo dami yenye nilibuy, unaona hizo dami zinakuanga kwa shop. iPhone msee. iPhone ilikuwa 13 Pro. Mzee huko Ngara huko mzee.
Anakufanyia fanya hivi.
Hiyo saa nilikuwa naishi huko Pangani huko.
Kwa karibu tuna hapo hivyo Ngara.
Ai, si nikapata deal online hapo hizo mzee ametengeneza website.
Anauza matenje.
Matenje mzee ameweka hapo ma iPhone tu.
Ah, mimi siamini.
Na bei ya iPhone ukiona bei ya iPhone 29K na ni iPhone 13 sijui 19.
Mi pale Kenya kama sijaenda kwa duka hivi nione simu hivi nifungue. Buda pale watu ni wakora design nyingine.
Buda nilienda sasa, nilienda hadi nikaona hiyo simu.
Ulifika?
Nilifika hivi ground nikaona simu nikaishika. Mzee akaanza kuniuliza, unafanyanga nini? Nikamwambia mimi ndo tumetoka kucheza under 20. Nini nini? Mlienda kucheza wapi? Mimi tulicheza hapa tu Kenya. Mlicheza na timu gani gani? Ambia matimu.
Kumbe anakuingiza mbosho.
Kumbe anajaribu kupiga so mzee ako na do ngapi? Ni hesabu yake.
Yeah, huyu msee anakurange.
Akajua au mzee ako na do. Akaniambia sasa ndio hii simu, akanitolea simu, ako hadi leo simu mpya kwa box legit yenyewe hadi iko na siri nini Anakupea, anakufungulia box nini, unaangalia simu.
Legit ile mpya. Hiyo ndio ya kuuza sera hiyo sasa.
Ameandika yeye ni used lakini inakuja na box kila kitu una confirm kila kitu iko sawa. Nakwambia ndio hii simu. Mnaanza kunegotiate sasa. Si alikuwa amekuandikia kani 20K. Nakwambia sasa si utaniongezea do fulani bana. Hata nipate ya nini. Na anakuambia hapo umuongezee do. Ukijaribu kusema ati mimi si tulikuwa tumeshaongea ni 20K.
Tulisha agree hii ndio bei uliweka bana.
Anakuambia hapana, sasa usichukue simu yangu nipe. Ukishampea anatulia nayo.
Anageuza.
Tena anakuambia, anakuja anaifungua anakuambia bro hii simu. Anaanza kuonyesha sasa apps, hii simu unaona storage nini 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 unaona. Tena anaifunika anaweka kwa hiyo box.
Iko legit.
Kumbe ako na box same kama hiyo.
Anaipiga switch.
Nikaa anafanya ka hizo vitu zizo zenye wana karate.
Kwa karata.
Ana change, anaishikilia sasa itoi. Mnaongea una confirm yenyewe simu ndo hii ndo ametoka kunifungulia sahi. Nakwambia bro unanichoma walai. Nini fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Jamaa anajifanya tumebagaini sana.
Ti umebagain sana. Mwisho anakuambia aje? Tuende hivi unipe, nitolee, uko na cash? Naambia zi. Tuende utoe, tuende tu M-Pesa utoe.
Kwa M-Pesa.
Naenda unamtolea, anakuuliza unaenda na pikipiki ama nini, unaona msee anajali hadi macustomer.
Huyu jamaa tena
Anataka kuensure hadi nimekosave.
Kumbe anataka uende haraka buda, uende haraka.
Kumbe anataka uende haraka.
Usiangalie simu hapo nje,
Pia yeye apote.
uende mbio aende afunge shop nini hauna hata receipt.
Venye nilimchapa hiyo, nilimpiganga 20K. Pia akanichapa hiyo box na hiyo simu ndami.
Ai.
Akanitishia boda. Mimi nikaenda mtaani.
Unafungua hivi buda.
Hiyo saa nimeshuka boda hivi ndo akili inasema siku confirm hii simu.
Hukuangalia. Hebu niangalie.
But nasikia uzito ni nikasema acha niingie hapa kwa stairs nifungue nikipa.
Wamepeka
Niliingia hivi buda nilicheka.
Ukapigwa na butwa. Ulipigwa na butwa bro.
Buda. Nikasema Nairobi yenyewe hapana.
Nairobi kuna wajanja mi buda day fulani. Hii ndio history ya mat hii kutoka kwa mat ilikuwa. Hiyo mlango ya mbele ya mat.
Bado hiyo nimetokwa na hiyo iPhone.
Nilikuwa nimesikianga sikianga lakini Like sikuanga rada. Hiyo time ilikuwa inanifanyikia, sikuwa rada. Manze nimekaa hapo hivyo stage hivi. I think ilikuwa Roysa.
Eh.
Nimekaa stage hivi ni saa 5 usiku. Nimepiga hesabu, sina dopoa. Siwezi panda nduthi, siwezi panda nini. Na ngoja mat.
Eh.
Na mamata zikuja, unajua ni usiku huko hivyo karibu saa 12 huko 1 huko hivyo.
Eh.
Boss, nimengoja mat. Mat imekuja pole pole, imepaka hapo hivyo. Ah, nimeona space ya mbele iko sawa. Unajua vile mtu ukimbianga space ya mbele juu hutaki kufinywa. Na huko nyuma kumejaa wasee, naona wasee watano wa sita nini.
Mapema. Mi nataka kukaa huko.
Kaa mbele buda, nimeingia hapo hivyo ndani. Nimekaa wakajifanya wanaitaita wasee nini nini. Gari ikafungwa tunaishia.
Eh. Gari inaenda.
Kidogo kidogo tumeingia highway.
Eh.
Unaona? Kuingia highway, nashangaa hii mlango tena inafunguka na najaribu kufungua fungua hivi, kumbe jamaa simu iko kwa mfuko na sikujua.
Eh, kumbe ni sana ifungua na huko nyuma. Eh.
Jamaa ashai launch.
Eh, ashachukua.
Nasikia ashachukua. Gari inaenda hivi kidogo nasikia simu ya mtu imeanguka hapa nje.
Nini imeanguka nje?
Simu kuguza hivi, ni yangu, ni yangu, simamisha.
Kuguza.
Jamaa akasimamisha gari. Nilikuwa na bag.
Ukishuka, ukaacha ndani.
Nilikuwa na bag hadi nimeweka laptop. Nikasema hebu ni si mbali.
Eh, hata
Imeanguka ka 2 ka 10 meters hapo nyuma.
eh,
Buda nimetoa laptop buda nimeweka hapo na iko na lapi.
ukaeka hapo, ukaenda.
Nimeingia hivi kwenda kutafuta hiyo simu.
Gari ikanyorosha.
Naona gari inanyorosha hivi. Najaribu kufuata hivi pengine itasimama stage. Ala, boss, hivyo ndo niliruku. Ya. Nikasema buda Nairobi.
Wewe pia mimi nilitokwa same same way venye umetokwa hivyo.
Ah, boss. Walai.
Sasa lakini mi sasa niliingia backseat. Kuingia backseat, nikaa kuna madha fulani alisensi akaforce akatoka.
Aliona hii game naijua hii. Hii game ni familiar.
Akatoka. Kutoka hapo junction hadi hapo race course. Hata hatukufika mbali, tulitoka hapo junction tukafika hapo mahali kiwanja mpya inajengwa hiyo Talanta Stadium.
Stadium eh.
Niko na bag ndo nimetoka camp. Tulikuwa tumeenda camp ya national team huko Nakuru. Si nimeingia hapo nyuma. Ah, sio wakaanza nini nini.
Makomotion nini wanatengeneza avenue ya kukutoka.
Ah, sasa nikashuka. Wakasema aje wewe ingia ingia. Sasa imebaki madhe fulani ako nyuma, mavijana wengine. Sasa huo madhe kwanza ndo anakaza, si ingie tuende haki tumechelewa.
Kumbe yeye amepiga seti.
Kumbe amepiga seti wakomboka mzee. Si mimi nikaingia mbele. Gari ikafungwa. Tukaenda ka 50 meters hivi. Nashangaa mlango nilifunga fiti ya mbele juu.
Rada ba eh.
So nilishuka. Kuingia sasa mtu akashuka mbele akaniambia ingia mbele na kuna mtu amekaa katikati. Hiyo sasa ni
Bas huwa katikati ndo saa kuingia kwa poke. Anatoa hivi, anapea makanga hapo nyuma.
mi sasa yangu ilikuwa kwa mkono. Ilikuwa kwa mkono. Nashangaa mlango imeanza kufunguka, niko na bag hapa nini. Kujaribu kuifunga hivi ananiambia hapana, hebu fanya ishika na mikono mbili upige.
Shika na nguo.
Nikaekelea simu hapo kwa dashboard hivi mzee. Kufunga hivi.
Simu haiko.
Kurudi hivi. Nasikia kitu imeanguka nje, kitu imeanguka nje.
Mumeona simu yangu?
Kuguza hivi ni simu, mimi nilimgeukia nao nikashika huyo alikuwa kando yangu, wewe nipe simu yangu. Ile eti nataka kufight na yeye, madhe akasema eti hapana, si wewe angalia, wewe kijana angalia simu imeanguka hapo wanasema. Vile nilisema eti acha niache kitu ili, nilikuwa na bag zangu nimeshuka nazo.
Ala.
Nikasema acha niache eti sasa ndo wasiende, waniache.
Hata mimi nilikuwa na hiyo idea. Hata mimi nilikuwa na hiyo idea. Nilikuwa na hiyo idea.
Kumbe sasa ndo naongezea eti by the way chukueni hizi pia.
Ah, wanasema ona ufala.
Vile nilishuka hivi eti naenda hivi hata sija mimi hata hawakungoja hata nisonge.
Ushuke. Nga.
Nimeshuka hivi natembea hivi gari mlango rrrr, kukimbia hivi natafuta pikipiki ni bebe.
Piaf. Ufuate gari.
Tukafuata gari. So hiyo siku mi ndo nime lose pesa mingi. Juu mse wa nduthi tulifuata hivi hadi Karen huko. Kurudi huyo mse wa nduthi ananiambia nyewe mimi sitaki tuende mbali, pesa ikuwe mingi juu hutawapata. Hao nikaa hata walipiga U-turn huko race course wakarudi wakaenda kuteka.
Wakarudi. Yuko Karen na mat pia ingiangi sana usiku.
Nikamwambia sasa hapa nitafanya aje? Kaambia wewe sasa itabidi umeingia police station kesho.
Uripoti hiyo story. Hata hujui number plate tu kuangalia.
Bana. Number plate ilikuwa hivi imeharibika haribika inakaa mzee.
Wanakuanga rada. Hizo gari zimepigwa gazeti. Hata ukiangalia number plate utapata ni ya gari ingine si hiyo.
Nikamwambia nipeleke mtaa, akanipeleka mtaa. Sina doo, sina simu.
Nikapigia, nikaomba namba hapo kwa msee, nikapigia msee simu. Uzuri nilipigia msee mfiti, tumejuana, tunakopananga do.
Mhm. Akaelewa.
Nikamwambia tuma do, tuma do hapa nishaibiwa. Na yeye ndo alikuwa amenidrop hapo kwa na nduthi yake before aende mtaa.
Mhm.
Ndo mimi nichukue hiyo mat.
Mat.
Akaelewa, akanitumia, akanikopesha do hapo. Nikalipa huyo msee wa boda hivyo.
Lakini heri hiyo budo. Ushaitokwa na ndenga. Ushaekewa ndenga hivi kwa sura hivi.
Ah, zi.
Boss. Budo unasikianga baridi imetoka hivi kwa kichwa imeingia hivi kwa haga bro. Unaangalia hivi unasema unaanza kufikiria maisha yako.
Hapo ikifika hapo tena noma.
Boss, heri hata kuibiwa hivyo. Kuibiwa na ndenga si fun bro.
Hata mi hapo nilisema
Unatoka ngapo hivyo uko traumatized msee. Walai.
heri hivyo walichukua, lakini hawakuniumiza ama kudunge upate uende kuzua na wao zaidi upate wako hata na kisu.
Mhm. Maisha yako ikuenda. Wako na ama upate hiyo gari tena wakugeuzia ati wewe ni mwizi.
Eh.
Mwizi, mwizi waanze kukupiga wase wengine wakama.
Eh.
Ati huyu jamaa ameiba simu hapa.
Juu walikuwa nao kawa watu si 8 hivi.
Wanakuanga rende, wanakuanga rende hapo hivyo ndani ya gari.
Kirende hivi msee. Eh, tokeo siku nikasema nikienda hapa heri ni pandange hizi mat kubwa hizi matumini basi.
Hawakuangi solo. Mimi nakuanga rada nikiingia mati yoyote, simu kwanza hapa. Simu yangu siwezi ingia kwa mat na simu kwa mfuko bro. Hapa.
Eh.
Nikiona tu mlango haijifungi heri nishuke. Sitaki mambo mingi. Nitapanda ingine yenye mlango inajifunga.
Si mi yenye nilipanda ilikuwa inajifunga.
Ukiingia inajifunga.
Ukiingia sasa hu conductor anakaa hapa nyuma yako, si umekaa kiti ya mbele anakaa hapa nyuma.
Eh,
Sasa yeye ndo anaifungua na nje. Anaifungua na nje ama sijui ako na waya hapa nyuma anaivuta.
anavuta nga,
Unajaribu kufunga na mkono moja hivi.
anavuta.
We, tumia mikono mbili.
Eh,
Ati ni kutumia mikono mbili hivi mzee.
simu ilienda bro.
Washa kutoka ni
Eh, lakini Nairobi inakuanga hivyo buda.
Kenya ni kubaya.
Kila mtu Nairobi kama uko rada ati hata kama wewe ni mshapa aje.
Hiyo ndo Nairobi.
Hata kama wewe ni mjanja aje.
Haiwezi toboa.
Kuna sasa kwa watu wameshasoma hiyo ujanja.
Yeah.
Wamesoma hiyo ujanja hata ni wajanja kukushinda. Mtu anakutoka hivi hadi unaangalia unasema, "Eh, yenyewe wewe ni noma.
Yeah, ni hatari.
Wewe una deserve hiyo simu enda nayo."
Eh.
Unaona? Eh, sasa acha nikwambie sasa kuna day fulani tulikuwa na mimi na mabeshte zangu tumeona hawa si watao wa kufanya fanya hivi simu.
Eh. Eh.
Anakufanyia hivi simu. Tukasema, "Ai, tebu tuende tao, tukawaseka wanne. Tubuy hizo simu sasa tuonekane fake."
Eh.
Tumeenda, nimepita hapo Luthuli nimeona msee amefanya fanya hivi buda ilikuwa ka Huawei fulani.
Na inakuanga hiyo njia tu.
Anafanya fanya hivi nikamwambia, by the way nadai ati tuende hivi. Si wote wanne tukaenda huko.
Na anakuambia pesa kidogo.
Wako nyuma yangu, sio alikuwa ananiambia sijui hapo 12K. Na ukiangalia simu hivi simu ni kaya 60.
Eh.
Nikasema tebu nipe nione.
Eh. Ati nimetoa mlango ya nyuma.
Tebu nipe nione, nimeitoa hivi nimeishika naona ni simu fiti Huawei hadi naona ma app nini nini ananiambia uko sawa nini nini uko na do nini nikamwambia do iko. Ati si unipe do nini nini nikamwambia ni sawa. Nikampea do.
Eh.
Akashika do kwa mkono lakini mimi bado niko na hiyo simu kwa mfuko. Akaniambia tebu nipe hiyo simu nitoe line. Nikamwambia beshte yangu tebu nisaidie hiyo pin nitoe line.
Eh.
Nimpe simu yake. Jamaa aliruka na mimi aje. Sitaki deal. Sitaki deal, nimechange mind.
Eh.
Nipe simu yangu wewe. Ah, sidai nipe simu yangu wewe. Bro. Nikamwambia nipe do yangu nikupe simu yako. Shika do yako, mimi sidai simu yako. Wewe simu inataka inakaa hiyo bei. Nikamwambia na mbona ulikuwa unaniuzia na hiyo bei? Mkora bro. Ah, say bro, usiwahi kajaribu kununua.
Mi sasa niyo ya kununua mi hapo Luthuli hapo nilienda kununua redio.
Mhm. Mhm.
Ah, nimetoka hiyo pesa ya under 20 kwani ilikuwa imerogwa ni?
Ah, lakini hii pesa ya KRU pia hii pesa ya KRU pia.
Nilikuwa nimetoka hivi msee,
Ah, hii pesa sijui labda ununue tu vitu.
iko na mambo hiyo pesa. 2022 nimetoka hivi under 20. Nimeenda nimelipwa do yangu nikasema ai, acha hata ninunue nisikizange mziki hapo kejani.
Baadaye ninunue ufa buda nichachishe keja kidogo.
Eh,
Hata mrembo akikuja kuna vile naweza weka volume ya jirani wasiteseke sana.
eh.
Ala.
Eh, mi nimeingia hapo na beshte yangu wa UN.
Ehe.
Tumeingia hapo Luthuli kutafuta speaker. Tukaingia shop ya kwanza Dili wakatuambia vitu mingi, tukasema ai, tuende shop ingine.
Haiwezi. Mhm.
Tukaenda shop ingine, hiyo shop tukapewa kwanza ni mademu wanatuita wanaenda kutuuzia. Mademu akatuambia aje, bei ya chini.
Kabisa kama 7K. Na redio yenyewe ukiona hii redio inakaa kitu 14K.
Hii ni radio 14 kwenda
Ametuambia kaa half price huko. Tukaelewana na wao, wakatuandikia receipt nini nini, wakatuambia sasa lipa. Hadi wakasema hakuna hapa mtutumii do.
Cash.
Tukasema haya basi, tukaingia M-Pesa. Tukatoa do. Unajua akatuambia aje, akatupea tila hapo tukiwa kwa hapo, tusione M-Pesa yenye tumetolea. Ndo tuende kufuata hiyo do. Akatuambia mko na ID, nipe ID niende niwachukulie hiyo do. Akaenda naye akachukua hiyo do, akakaa naye akatupea ID. Receipt ako nayo baada hajatupea. So kidogo hivi tunashangaa udema anafungua mlango hivi anaingia hiyo shop na nyuma. Kidogo amechill. Kidogo jamaa mwingine anakuja anasema ni aje?
Amegeuza, wamegeuza sasa msee wa kuuza.
Eti, mlikuwa mshanunua hii. Oh, mmeongea na yeye, amewashoa aje? Tushalipa nini nini, message ndio hii. Akatuambia alisahau kuwaambia ni mgeni. Alisahau kuwaambia hii radio itokangi hapa kama hamna transmitter. Transmitter ni 16,000.
Hawa pia wanatuonanga wajinga sana.
Alafu anakuja anatuambia je, hiyo receipt ya hapo ameandika eti hakuna TV ama nini yote inatoka without transmitter.
Without.
Sasa hapo akili ikakuja nikasema hapa tushagongwa.
Hapa tunatokwa, hapa tunatokwa hapa.
Hapa tushatokwa. Na wakazua wakasema kama mtaki enda mkujie radio siku nyingine. Na hatuna receipt.
Tumjaze do.
Sasa hizo harakati za kupiga piga mahesabu hapo, mimi nikasema acha kwanza nipigie polisi, nikapiga emergency ya polisi wakashika. Lakini hakuna mwali kama. Tukakaa hapo kaa 20 minutes tunasumbuana na hawa wasee. Kidogo hivi tunaona ni watu wanaendelea kuchange hawa watu wa kazi hapo. Nikawa watu wana operate shop moja nikawa watu wengi sana.
Kuna ni setup hiyo. Hiyo hawauzi kitu. By the way, Luthuli kuna watu wananunua tu kitu kweli. Buda mastori manze kama ushainunua Luthuli na ukanunua tu kweli kama ni si electronics.
Sidhani kama kuna mtu ashanunua mimi sijui.
Si ati nini. Kama ushainunua electronics TV nini na hawa si ukuanga wakora.
Nini radio?
Nimeenda kutengeneza simu hivi ni unajua hapo Luthuli kuna vile unaingianga hivi alafu wanatengeneza masimu alafu kuna wanauza TV hapo same building. Nilikuwa nimekaa hapo hivyo na ngoja simu yangu itengenezwe naona karata watu wanacheza. Nikasema hapa siwezi buy equipment.
Hapa wanaiba. Buda. Sasa odemu wakatuzungusha hivyo. So unajua kitu ilisaidia huyu best yangu akaona hiyo receipt book iko hapo, si kuna hiyo yenye inajitoanga copy.
Hiyo kubwa hiyo.
Hiyo copy ya chini.
Ile inatoanga copy ya chini ile.
Haya akaipiga picha.
Carbon copy.
So nikawa walimuona akipiga picha wakiwa kwa CCTV huko nyuma. Walikuwa wameacha hiyo kitabu hapo. Kidogo hivi sasa tena ndo dema akatokea sasa. Pia yeye sasa amekuja kuzua. Oh, nini? Kwani kama mna dosi mngesema nini nini? Nikamwambia si hatuna do. Nini nini? Fanya hivi. Beshte yangu akasema hapa yenyewe hatuwezi kesi sasa. Miache niende station wewe ningoje hapo.
Ni kamna makarao.
Akaenda hivi, ashafika karibu amefika Kamukunji mzee. Ndo wakanirudishia do.
Walai.
Wakanipea do.
Waliogopa wakasema huyu ni kama anaenda kuleta wase.
Ndo nikapigia huyo jamaa nikamwambia uko wapi? Eti niko Kamukunji hapa station. Ndo naingia. Nikamwambia wewe rudi washanipea do.
Washanipea do.
Nikasema acha nitoke sasa niende zoezi hata hiyo radio sitaki. Huyo boys wangu akaniambia aje unajua. Hii radio sasa kama utanunua leo, sidhani kama kuna siku nyingine utainunua.
Utainunua.
Tuende tu duka ingine inakaa legit tuba.
Dubai.
Sasa tukatoka Luthuli tukaenda OTC. Hiyo njia ya OTC. Tukapata jamaa mwingine pia akatuongelesha fiti, nikajua yenyewe huyo ameongeza thao 3 juu, nikaa atatuuzia.
Huwa sawa. Ni legit hii.
Hii ni legit. Leta thao 10. Tukaingia hapo tukaongeza pesa, tukachapa jamaa. Kidogo hivi pia ametuandikia receipt, anatuambia hapa pia yeye haitoki bila hiyo.
Kumbe mmegeuza tu mwizi.
Yaani tumetoka tu kwa mwizi mwingine tukaenda kwa mwizi mkubwa sasa.
Mmegeuza mwizi. OTC, unajua sasa OTC sasa ndo kwa wakora. Area hapa Luthuli sasa ni wenye wako civilized. OTC bro sasa ni sasa kwa wakora wenyewe bro.
Boda. Hawa wasee hiyo siku sana niliona sasa mi kichwa yangu inapasuka hii Nairobi.
Jamaa kutoka Keroka Kisii buda imekuwa ngumu hapa.
Nikasema sasa Imekuwa ngumu.
Wanakutesa hapa Nairobi buda, kila mtu ni mkora.
Hawa sasa wanataka kunimaliza. Ndo tukaingia hivyo, nikasema acha sasa tuende station sasa, hii imekuwa mbaya. Madha fulani ndo alikuja akamwambia hawa warudishie tu pesa yao waende.
Acha paipeni huyu kijana mambo yake.
Bado kijana sasa alikuwa pia ameenda tena station.
Tena.
Mara ya pili sasa tena anakaribia tena kufika huko, nikampigia tena,
Kamkunji ni karibu hapo hivyo.
We rudi tu tuende. Hata sasa tuende home. Hatukuenda home.
Bahati mlikuwa watu wawili. Unajua ungekuwa mmoja ungeenda Kamkunji ungekuja.
Moja sengekuwa mbaya, hayuko.
Upate tena hiyo shop hata tena si hao wanauza.
Ishafungwa.
Hata receipt book ili change.
Ilichange. Ndo tukaingia super hivi sasa ikabidi nimeingia Quickmart mse.
Legit tu. Heri ununue.
Nikasema acha tu ninunue Quickmart sasa.
Heri ununue tu ya ukweli.
Hizi mambo nisione hizi mambo tena.
Mimi naambia msee kama ni mjanja hata kama una do. Heri tuende tu super. Sisi super wanakuanga na hizi vitu za hire purchase. Unalipa deposit.
Pole pole unailipia.
Alafu wanaandika hapo sold. Wewe unalipia hata mwezi 2 3 alafu wanakukamia juu hapo Luthuli tena.
Huko nao mimi siwezi ambia mse.
Hapana jaribu. Hapana jaribu.
Huko ni hatari baba.
Utakaa hivi kidogo buda. Hata kama kwa uko solo. Ay, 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 ay. Hapo ulitokwa last year bro.
Zimeenda. Hii masaa imesonga.
Imesonga.